Good afternoon, everyone. Hope you are good and you are doing good. Let's talk about Mama Zawadi or Baby Shop Nila. Some they are founding in Nairobi, Thika, some Nakuru, some Kisumu, and others area in Kenya. Okay, in this world there is many people only talks about kindness. One woman chose to show it through action. Mama Zawadi, the dictate, Mama Zawadi, manager of Nila Baby Shop, has touched the heart of many, many after she was catched on camera doing something that no one expected, quietly giving unborn baby clothes to struggling women in Nakuru. And remember, they are opening new shop date 14 April. Let's go and shop with Baby Nila's shop in Nakuru. Okay. What started as normal day as a shop quickly turned into emotional moment when cameras captured her handing over tiny baby outfit to poor mothers to be who could not afford even the basic of their unborn kids. Please give me on the comment section what do you think about it, and even some men came to watch about it, and which turns good to many people. Okay, so comment on the comment section what do you think about her and with her husband. There are no spotlight, no politicians and pure compassion and the heart full of love. The women were overwhelmed, some holding back tears as Mama Zawadi reminding them that they were not alone in their journey. As the video spread online, Kenyans felt deeply emotional. Many expressed her kindness, saying that in the world full of struggle, small act of love still exists. Social media filled with the message of encouragement, with people calling her true example of humanity and expression others to help those around them. But Mama Zawadi did not stop there. She went even further, reaching out to the deaf and blind ladies in the community, offering them money and free clothes without asking anything in return. Her action melted people's heart as many witnessed the genuine joy and gratitude on the face of these she helped. It was so more than charity. It was dignity, hope, and reminder that everyone deserved to feel seen and cared for. Kenyans have continued to celebrate her, saying her kindness is poor lesson that helping others does not always require wealth, only willing heart. Her story has now become an inspiration to many, encouragement community to come and support mothers and restore faith in humanity.
Nduku. Nduku ni Zawadi wenu na my mother.
Today,
So imagine, let me tell you, our friends are destiny connectors and we need to support our friends. Imagine, ni rafiki yake na aski na aongei. Aski na aongei na alimvotia akawin hiyo gift na tumemreward 5000 siku ya kulaunch akuje afanye shopping ya 5000 na tumfanye picha mzuri sana na tumfanyie vitu mingi hiyo siku. So we'll be there. Yes, yani she will be our chief guest hiyo siku. I am really impressed. Oh, hey. Oh my God, I'm so impressed.
Hata mimi nimefurahia.
Yeye ndiye atakuwa chief guest wetu hiyo siku. Yeye ndiye atakuwa, by the way, wamama msi apply kwa chief guest, tumeshapata chief guest. So God bless you. Ambie Mungu ambariki. Mungu akubariki sana na tutakuona date 4. Tutakufanyia kila kitu. Sawa. Oh, you're too sweet, guy, guy, guy. Oh, guy, guy, guy. Stori za Nakuru mimi ndio hii mwavuli. Ndio hii mwavuli.
Thank you so much. Hata mimi nimefurahia kabisa.
Yeah. Aki, you are too kind.
Haki ya
Unaona hiyo kindness you extend kwake, Mungu akuextendie.
kabisa hivi.
Yani because there are things that we do, human beings hawezi tulipa. Ni Mungu tu anaweza.
Hata venye mmenipigia mkaniambia nikuje. Nimechukua gari haraka haraka, pikipiki.
Oye, oye.
Nikasema tu Mungu, kwa sababu ya huyu wacha tuwapate.
Thank you, thank you dear. Hapa kuna vitu za kumpokea, lakini uzuri ukikuja hiyo siku na hiyo 5000 tunampea bure, ata shop vitu mingi sana.
Mungu awabariki.
Sana sana. Kila kitu ya mtoto, just hapa kuna bag na vitu zingine, so zile zimebaki ata shop. Yes, Aki akubariki hata zaidi.
Mungu awabariki. Sasa umbrella ni yangu ama ni yake?
Ni yako, this is yours.
This is yours.
Unajua asiseme ati nimempea.
No, Monica, you have a t-shirt? Yes, please we give her t-shirt. Hii ni yako. This one is hers. Then I'm giving you yours. Okay. Go. Niambiaje?
Thank you. Mungu akubariki kabisa.
Anasema oi.
Mungu akubariki kabisa kwa kumpea zawadi.
Oye, oye. Oye, you deserve, thank you. Aki, I wish I could speak aelewe. Mi sijuangi anything. This is yours. This is yours. This is yours. Yes. Yes, yours.
Hiyo that day we come here
Oh, okay.
Man,
Oi, aki Nduku, Ngai akwathime biũ.
Aki Mungu asante pia.
Aki Ngai akwathime biũ. Kwa mũciĩ nĩ va?
Mũciĩ Mwingi.
Mambe sindo andu meka mataivitwa ni mundu.
Aki kabisa.
No Ngai akone na ikuthanthasya mĩvaka na ikwĩva piũ na acts ya kindness.
Aki. Amen.
Ngai amithanthasya amithanza. No ane umithanthasya oyu, lakini no amithanthasya through ciana ciaku. Ona amithanthasya through kĩciao kyaku.
Amen, amen.
Kwa uma aki Ngai akwathime biũ.
Aki mjui venye nawafurahingi kuwaona TikTok.
Aki Ngai akwathime biũ.
Baba Zawadi. Ngoja tu niwasalimie juu mimi nawaonanga TikTok na ninawapenda bure. Mimi sina mtoto mdogo.
Aki. Lakini na vile umekuwa baraka.
Huyu ni rafiki yangu na ni deaf.
Ndio nena.
Na nilivote tu nikasema tu acha nijaribu. Sasa asubuhi tu niliona tu ati Mama Zawadi anasema Ndush, nikasema mimi kuisha. Mimi kuisha.
Huyu ni nduku kama nduku wako.
Mimi ni Nduko. Kwa ufupi naitwa Ndush.
Huyu ni nduku.
Mimi naitwa Lilian.
Dush, nyumbani wapi?
Nyumbani kwetu ni Mwingi, lakini tumenunua bado shamba Kibwezi. So tunaweza enda Kibwezi ama Mwingi.
Ama Mwingi. Oh. Ndush, sasa namba yako personal.
Mimi naitwa Nduko.
Eka ngwandike ninye nikenda ithe very easy 07
0714 yako.
14 501.
501.
So nielezee nikimwelezea.
Wewe utaongea tu.
Sasa nielezee sasa, mi sijui kufanya, unanifanyia na kufanyia.
Wewe ongea.
Sasa habari ya leo. Tunakushukuru sana kwa kutubebea mtoto na atakuwa baraka sana kwako. Atakuwa baraka sana na sana na sana, na Mungu akutangulie.
Anasema amen.
So na Mungu akutangulie. Hii ni kidogo, hii ni kidogo, lakini anajifungua lini?
Mwezi wa 9.
Mwezi wa?
Anasema mwezi wa 9. June.
Mwezi wa 6. Kwa hivyo utakuja siku tunafungua, utakuja na yeye afanye shopping ya 5000. Afanye shopping ya 5000. Si ni sawa?
Do not forget to drop your thoughts on the comment section and tell me what do you think about her. Love you, love you too.